Leo nina vitasa hivi hapa. Hivi ni tunaita smart lock. Hivi ni vitasa vya kisasa ambavyo vinatumia, unaweza kufungua kwa kutumia fingerprint, kwa kutumia kadi, kwa kutumia password au kwa kutumia simu. Vitasa hivi unaweza kuvitumia kwenye nyumba ya kawaida ya kwako au nyumba ya wapangaji, na unaweza kufanya management ya hivi vitasa kwa kuweka kwamba kitasa kimoja kwamba mlango ufunguke baada ya muda gani. Labda nimeprogramu ifunguke baada ya wiki moja, baada ya hapo mlango hautafunguka. Au ni kwenye hoteli mtu amelipa labda chumba siku 3, siku 4. Kwa hiyo unamsetia kadi yake au unampa access ya yeye kufungua kwa siku 4. Na siku 4 zikiisha, basi huu mlango hautofunguka. Pia unaweza kuziweka kwenye nyumba kama unavyoona, kama Airbnb, wale wapangaji ambao mabosi ambao unajua kuna wale wasumbufu wa kulipa kodi. Kwa hiyo bwana unamwekea hiki ndio komesha. Kwa hiyo kama hataki kulipa kodi umemsetia miezi 6, miezi 6 ikiisha mlango hautofunguka. Ehe, atabidi akupigie simu. Ah, nivumilie wiki basi, nivumilie ukiwa nje. Kwa hiyo vinafungwa kwenye mlango wa aina yoyote, viko size tofauti tofauti. Kuna kama hivi unavyoona tunavipitisha hapa. Ehe, viko size tofauti na ni mlango wa kawaida tu, ambao milango ya kawaida tu kama unavyoona, wala haina complicated. Unaweza kufunga kwenye milango ya kawaida tu, sio kwamba kuna milango yake special maalum, hapana. Ehe, vinapokea internet pia, unaweza kutumia internet kwa ajili ya kuvifungua kwenye simu. Wewe uko mkoani, mtu labda yuko mkoa mwingine, unamfungulia tu kwenye simu mlango na anaingia ndani fresh kabisa. Asante sana. Kwa hiyo kama unataka vitu kama hivi, wasiliana na sisi kwa namba unazoziona hapo chini ya skrini, na tutakuja tutakufungia vitasa hivi janja kwa gharama nafuu kabisa.